Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo neema na baraka twavipata kwa bure.
Oh, neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo neema na baraka twavipata kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo neema na baraka twavipata kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo Yesu, neema na baraka twavipata kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo uzima na maisha twavipata kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo ushindi tunapata vyote ni kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Leo tunaishi ni kwa bure kwake Bwana.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twavipata kwa bure.
Iyo ndiyo neema, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndiyo,
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
iyo ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndiyo,
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
iyo ndiyo, hata siku ya leo tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndiyo,
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
iyo ndiyo, kwa yale umetenda, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Iyo ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Baba. Wanaume tukuje hapa, wanaume nyuma na mikono kuja huku mbele.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Iyo ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Sisi uko kwenu wanaume. Iyo ndiyo, kwa yale umetenda
Tunakurudishia utukufu wako.
Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ndiyo, ndiyo Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Baba.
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 Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Yesu.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote mwaminifu.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wote Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndio jina lako.
Hakuna kama wewe Mungu wangu.
Wapendwa, tuimbe kwa sauti, paza sauti yako kama unajua nyimbo. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndio jina lako.
Wewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina. Hakuna kama wewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako.
Mungu akubariki mama. Hakuna kama wewe, ewe Yesu wangu, Bwana wa mabwana ndio jina lako.
Wewe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako.
Iyo Baba, Atawale. Tunaenda wapendwa. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Pande zote atawale, mwachie Yesu. Oh, watoto wangu watawale, nyumba yangu itawale, pande zote utawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Iyo kazi yangu itawale, maisha yangu yatawale, pande zote utawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Iyo maisha yangu yatawale, wapendwa watawale, siku zote watawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Iyo mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Iyo mwachie Yesu atawale. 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 Yesu wetu utawale. Yesu wetu utawale. Yesu Yesu utawale. Yesu wetu utawale. Oh, Yesu wetu utawale. Oh, Yesu wetu utawale. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Amen. Amen. Tunaimba hivi.
Amen.
Wale tulifika Kenya wanajua. Asante Yesu. Amen. Wapendwa,
Munaikala, hey, you guys.
acha niwaambie kitu kimoja.
Hey, Magufuli, stand up and praise God.
Kitu moja najua.
What's wrong with you guys?
Mungu anaweza fanya chochote mahali popote.
People are praising and worshiping God.
Hata leo hii tuko hapa. Amen. Miujiza itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu miujiza.
Hey, hey, hey.
Who knows? Tunaweza kusifu na tunyakuliwa sahihi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani mwenye anajua?
Who knows?
Tunaweza kuwa hapa leo na ndio kuwe mwisho wetu wa kuishi duniani.
You may be here today. And this is the last day for us to live here on earth.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sifu Bwana kama
And that's why you have to praise God. It's
mtu ambaye
like a person
hatawahi sifu tena.
who will never praise again.
Hallelujah.
Amen.
You know what? Let me tell you.
Acha nikwambie.
Pastor, allow me to share this testimony.
Acha nitoe ushuhuda.
I know that you know a person called Jota is a player.
Najua mnajua mchezaji ambaye alikuwa anaitwa Jota.
Hallelujah. In his calendar, he had already the program for 2025 before ishe.
Kwa plani zake alikuwa na mpango wa 2025.
Lakini hakufika.
But he did not reach there.
Hakukuwa na drive gari kama ile yangu yenye labda kitu unaona inakaa.
He was not driving the car like the one I have or the one Pastor Baleki had.
Ama ile ya Pastor Baleke. Ilikuwa ni gari yenye iko na high safety,
It was a very good car which was well safe,
yenye iko na sifa nzuri duniani,
which had a very good reputation in the world.
Lamborghini.
It's called the Lamborghini.
Lakini hiyo ndio siku yake maisha yake iliisha.
But that's the day his life ended.
Wewe uko hapa leo, ambia Bwana asante, kwa sababu maandiko yanasema hivi.
If you are here today, tell God thank you. Because the Bible says, Amen.
Haleluya! Na wanaume, munisaidie.
Man, man, help me.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu ni mwanaume wanaume.
The Lord Jesus is a man.
Haleluya! Anasema hivi, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Eh? Asante sana. Asante sana Bwana Yesu, asante sana. Asante sana.
Wewe ni mwema Bwana,
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Haleluya!
Amen.
Makofi tunapiga njia moja sote. Haleluya! My wife, you always support me.
Amen.
Kuja hapa. Pastor, sogelane hapa.
Mwenye anajisikia kupiga makofi akuje hapa.
Yeah.
Akuje hapa.
Amen.
Mwenye anajisikia kumsifu Bwana na makofi akuje hapa. Haleluya.
Amen.
Tuenda. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Ya, asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana. Asante sana Bwana. Ya, asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante sana Bwana, asante sana. Asante sana Bwana, asante sana.
Ya, wewe ni mwema Bwana.
Wewe Barnaba.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana.
Haraka sana. Wewe.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema.
Ya, wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema.
Yesu wewe mwaminifu Bwana. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu Bwana. Wewe mwaminifu.
Ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu. Ni mwaminifu Bwana, wewe mwaminifu.
Ero kamano Nyasaye. Ero kamano.
Oh, ero kamano Nyasaye.
Ero kamano.
Ero kamano Nyasaye, ero kamano. Ero kamano Nyasaye.
Ero kamano. Ero kamano Nyasaye. Ero kamano. Ero kamano Nyasaye. Ero kamano.
Ero kamano Nyasaye, ero kamano. Ero kamano Nyasaye, ero kamano.
Yo, ushimwe cyane Mana, ushimwe cyane, ushimwe cyane Mana, ushimwe cyane. Ushimwe, ushimwe, ushimwe. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Asante sana Bwana, asante sana.
Baba, asante Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi. Asante Mungu uliye mwaminifu.
Asante Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mtakatifu wa watakatifu, kimbilio letu.
Asante kwa matendo yako makuu. Asante Bwana wa
Wewe Bwana wa mabwana, kimbilio juu ya vizazi vyote.
Mfalme wa wafalme, wewe uliyeshinda mauti, wewe ambaye Bwana ulishinda mauti kwa ajili yangu, ulishinda kuzimu kwa ajili yangu.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, Bwana wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe.
Yesu, unastahili kuabudiwa.
Jehova Jire ni wewe mwamba wa amani.
Yesu, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Mwamba ni salama ni wewe Yesu.
Oh, thank you Jesus for dying because of our searching Lord to lie down to accept to give your life, God Father, for us to live.
Asante Bwana wetu. Asante Yesu. Mfalme wa falme ni wewe. Kimbilio letu ni wewe Bwana wa majeshi.
Father, we thank you.
Asante.
Father, we bless you.
Asante Yesu Kristo.
We give you glory, Almighty God, Jesus Christ.
Asante Mungu wangu.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Asante Yesu Bwana wa mabwana.
Na wewe utukufu milele ni wako, baraka milele ni zako, heshima milele ziko na wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kimbilio letu. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana.
Asante Baba yangu, asante Mwokozi, asante Mungu mwaminifu, katika jina lako Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu Kristo.
Wapendwa ambao tuko hapa, acha tumshangilie huyu Yesu, yeye ambaye alituokoa kila jaribu ili tupate kuokolewa, yeye ambaye anatusaidia usiku na mchana, yeye ambaye
Asante Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana. Asante kimbilio letu. Asante Bwana wa mabwana. Asante mtakatifu wa watakatifu.
anatuindia watoto, mshangilie yeye ambaye ni mwaminifu, akisema anatenda, yeye ambaye hajawahi kudanganya, yeye ambaye hajawahi pungukiwa, yeye ambaye anaponya, yeye ambaye anabariki.
Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Oh yes.
Tumshangilie huyu Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Hallelujah. Pendwa, usiwahi legea ukiwa baharini hivi.
Asante Yesu.
Mapepo wote wanaishi baharini. Hallelujah.
Amen.
You may see like we are worshiping God and tunafanya na bidii. This is a river. Hallelujah.
Amen.
And when Jesus told Simon Peter, akamwambia, you see where you are. You can't be where you want to be as long as you live at the sea. Hallelujah. Tafikiria maisha ya watu yanabadilika na nini baharini? Enda kule kwenu angalia marasi yote. Ndio kuna usharati ajabu. Ndio watu wanafanya vitu vyote. Wachawi wanaingia baharini. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunakaribisha Papa Maleke kwa ajili ya neno fupi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today is a very good day.
Yeah, watekala nyuma.
Today is a wonderful day.
Leo ni siku nzuri sana.
We are very happy to be here again.
Tuna furaha kuwa mahali hapa tena, sio tu kufurahia, sio tu kuenjoy,
Not only to have fun, not only to enjoy, not only to eat meat, but we are here
sio kukula tu nyama.
Kama if you
to come and clean.
Tumekuja hapa kwa ajili kuoshwa,
Because the Bible says that we used to be that way.
sababu Biblia inasema na ilikuwa hivyo,
Now we are changing to new things.
na hivi tunabadilishwa kuwa vitu vingine.
Hallelujah. I'm not going to take long time because the time is not against us.
Na sitachukua muda mrefu sana,
But I have something I wanted to do or to read for each and every person.
sababu wakati imeenda. Kuna jambo nataka nilisome.
It's like when the person dies,
Ni kama mtu akifa,
we go to mourning, we go for burial.
tunaenda mazishi, tunalia.
The person who died, he doesn't hear what they're saying.
Mtu ambaye amekufa hasikii yale ambayo yanaongelewa pale.
But the preaching that they preach,
Hata wakihubiri,
they preach because of those who are around.
wanahubiria wale ambao wako pale.
And today I believe these guys have been going under teaching.
Hata leo ninaamini hao watoto wako hapa walikuwa wakipitia mafunzo.
And that's why I don't find it like teaching again.
Sitawafunza tena.
Because pastor has been taking them through teaching.
Najua mwalimu amewafundisha, wanajua sababu gani wako hapa.
They have known why they are here. And as they are here, they know already why they are coming here.
Wakiwa hapa wanajua kwa nini wako hapa.
It's just to accomplish what they have been learning.
Ni kukamilisha tu kile ambacho walikuwa wakisoma.
Hallelujah. Now, this is another opportunity.
Ni fursa nyingine tena, labda ni kwako pia ambayo uko hapa,
Maybe it's for you too. You are here. You've not gone underwater too.
labda hujawahi batizwa na uko hapa.
And you are here. But I think Pastor has extra robes.
Najua pastor yuko na makanzu mengine pale.
You can just decide today and you say, I'm ready also to go in.
Unaweza taamua leo, na mimi leo niko tayari kubatizwa, na Yesu Kristo atakupokea hata siku ya leo.
And the Lord Jesus is here to receive you immediately. Because the word of God said, if you believe, then you get baptized.
Biblia inasema kwamba ukiamini na utabatizwa.
Hallelujah.
Amen.
So today is a very good day that the Lord has given us.
Leo ni siku njema ambayo Bwana ametupatia.
Yeah, because you know salvation is something that has come far from where we were.
Wokovu imetoka mbali na mahali tulikuwa.
And some people ask themselves, why do we get baptized? Why do we have to get baptized?
Na watu wanajiuliza kwa nini tunabatizwa, kwa nini watu wanabatizwa?
It's because this is a recommendation that we have been told.
Sababu haya ni maagizo tulipewa.
When I was young, we ran in 1996, the war of Kabila, and we were like we were thinking, if I die today,
Nikiwa bado mdogo, 96 katika vita vya Kabila, na nikawa ninasema nikiwa naishi leo,
will I go to heaven?
je, nitaenda mbinguni nikifa leo?
And the guy who was like taking us through like teachings, what he was telling us, you know, Baleke, if you die today, you cannot go to heaven.
Na alikuwa ananiambia yule mwalimu, ukifa leo Baleke hauwezi kaenda mbinguni, sababu mbingu yako haijafunguliwa.
Your heaven is not open. I'm like, why? He said, you have to go underwater.
Lazima kwanza ubatizwe, lazima kwanza pitia maji.
You have to get baptism. I'm like, okay, if I don't get baptism, I cannot. He said, yes, you have to go through baptism.
Akaniambia kama hujabatizwa hakuna namna uishi maisha milele.
Hallelujah. And I was like, no, I don't have.
Nikasema sitaji.
But after going through a lot of stuff,
Lakini baada ya kupitia mambo mengi na vita vikaisha vya Kabila, tukarudi nyumbani.
the war ended. We decided to go home. The first step I did
Hatua ya kwanza niliyoichukua,
was to go and start following the baptism stuff, teaching.
nilianza kufuata mahubiri ama mafundisho ya ubatizo.
After baptism,
Baada ya kubatizwa,
that's where my talents opened.
hapo ndipo talanta zangu na karama yangu ilifunguliwa.
I have not said if you are not baptized, you cannot sing.
Sijasema kwamba tu hujabatizwa huwezi ukaimba.
Because we have people who have not gone through baptism, are singing, are dancing, are doing, have different talents.
Kuna ambao wanabatizwa wanaimba ama wanafanya vitu vingine, lakini baada ya kubatizwa,
But after baptism, that's when I came to realize that, oh, okay, I can use this for the work of God.
hapo niligundua ya kwamba naweza kutumia haya kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Hallelujah. I don't know how many gifts you have here.
Sijui ni karama gani uko nazo,
And some of them are not opened because there is no way.
na wengine labda hazijafunguliwa sababu hakuja kuwa na njia.
But let me tell you today, your gift, there is people who can go in, when they take you from water, you start prophesying immediately.
Kuna yule ambaye akiingia kwa maji anaweza kutabiri.
Hallelujah. It's only faith. You need faith. When you go in, you come back, you start speaking in tongues.
Unahitaji tu imani unapoingia ndani ya maji utoke na unaweza kunena kwa ndimi.
Hallelujah. Because when we fell under glory of God,
Wakati tunashindwa mbele ya utukufu wa Bwana,
And we were like, we were in no man's island.
tuwakatia kama watu jangwani tu, katika mahali tu,
We didn't have any place.
hatuna mahali popote.
But the Lord Jesus, he said, I have to go and redeem these people.
Lakini Bwana wetu Yesu alisema acha niende na niokoe hao watu.
Hallelujah.
Amen.
He redeemed you. He redeemed me.
Aliniokoa ama alinirejesha tena,
Because he found that we are not perfect.
sababu hatukuwa tunastahili pale mbele.
Amen.
I think Pastor taught you what do you mean when they put you in water and take you up? What do you mean?
Naamini mchungaji amewaambia inamaanisha nini kuingia ndani ya maji na kutoka.
You die with Christ and you resurrect with Christ.
Inamaanisha unakufa na Kristo na unafufuka na
Amen.
That means all your old stuff die and you become new.
Kristo. Inamaanisha yale mambo yako ya kale yanakufa na unakuwa kiumbe kipya.
You know, some of you were not even taking Holy Communion.
Wamoja wenu hauko anachukua meza takatifu.
Now you will start taking Holy Communion.
Sasa mtaanza kushiriki meza takatifu.
Hallelujah.
Amen.
I want to take you from, to give you some core element of the salvation, because I've told you I'm not going to take long.
Nataka tunawapatie
The core elements.
helmet,
Yeah.
vipengele vya maana vya wokovu.
Yeah. Yeah. There is when you get saved,
Wakati mtu anaokolewa,
as Pastor said, go into the world. That's what he said. That he said this is one of the recommendations that we do.
enendeni ulimwenguni pote kama vile agizo tuliyopewa,
Go and tell other people about Christ.
mwende mkawaambia watu wengine kuhusu Kristo Yesu.
So when you get salvation,
Wakati mtu anaokolewa,
that's when you start taking steps to do God's work.
hapo ndipo unaanza kuchukua hatua ya kufanya kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because if your sins were not counted that time,
Sababu dhambi zao kama hazikuhesabiwa pale mbele, sasa zinaanza kuhesabiwa.
now they start counting. I was not believing when I was told that when you go in water and come back, that's when they start starting counting your sins.
Sikuwa najua kwamba wakati mtu anabatizwa ndio dhambi zake zinaanza kuhesabiwa.
From today, before we leave here, we go that side.
Kuanzia leo, kabla tutoke hapo tuende ile nyingine pande, utakuwa kiumbe
You are a different creator.
Amen.
kipya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because there is other people you may be old already, but you've not got baptized.
Labda wengine ni wakubwa tayari, lakini hamjawahi batizwa.
Your door is not open.
Milango yako haijafunguliwa.
You may have gifts, but your door is not open.
Unaweza kuwa na karama, lakini zile karama milango haijafunguliwa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So that's the first mission, is for you to go and preach people.
Basi kazi yako ya kwanza ni kwenda kuhubiria wengine.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The other point is about God's provision.
Ya pili ni Bwana atakupatia kile unahitaji.
When he wants you, he sends you to a mission,
Wakati Bwana anakutuma mahali,
he is going to provide everything that you need for you to go to that mission.
atakupatia vyote unavyovihitaji kwa ajili ya ile kazi ambayo amekutuma kwayo.
If he wants you to go and preach people, he will give you everything that you need to.
Ukienda kuwahubiria watu, atakupatia vyote unavyovihitaji kwa ajili ya wahubirie.
Because the word of God is saying you are his eyeball.
Biblia inasema ya kwamba sisi ni boni ya jicho lake.
Bonia. If he sees you, or if anybody touches you now after this, he's touching his eyeball.
Yule ambaye atawagusa saa hii atakuwa amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
So today you are taking a very tough moment, a very tough work. Now you're deciding to go in.
Leo umechukua uamuzi mzito sana ambao unataka kuingia ndani.
That time God maybe was seeing you normal, but now he's seeing a new servant coming in.
Oh, amen.
Leo hii kama watu walikuona kawaida, wanataka kuona kama mtumishi ambaye Bwana
Hallelujah. Blessing.
Hey.
anakuja.
You see the job you used to do at church?
Amen.
Now God wants to count it now.
Oh, amen.
Ile kazi ulikuwa unafanya sasa Bwana anataka kuanza kuhesabu
And he wants to provide good things for you now. So that means he wants you
Amina, amina,
na kuanza
to do more.
juu.
kupatia vitu kwa sababu unaifanya.
Now this is the time you have to do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Dorcas, that gift, God wants it to increase now.
Ile karama uko nayo Dorcas, sasa
Amen.
Yeah.
Amen.
hapa ndo wakati wa kuiongeza.
Hallelujah. Amen.
Jonathan, that's the time. This is the time. After water is the time. And we pray God to pour Spirit, the Holy Spirit upon you.
Hii ndio wakati Jonathan. Na tutaomba Bwana amwage roho wake juu yenu.
God will provide you whatever you need to go in the mission.
Amen. Amen.
Na Bwana atawapatia vyote
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
mnavyohitaji kwa ajili ya kazi yake.
The other thing is faith and repentance.
Jambo lingine ni imani na kutubu.
Oh.
You know, you cannot believe.
Ndiyo hauwezi ukaamini.
The Bible tells us that we believe in listening.
Biblia inasema tunaamini kwa kusikia, chochote kile tunachokisikia, kile Tunachokisikia,
Whatever we listen or whatever we hear, That's what makes us to listen, to believe.
Bwana tusaidie,
Amina.
And when you believe, you put another faith.
tunaanza kujenga imani. Na wakati unaamini, unaweka imani nyingine ndani yako.
Hallelujah. So anything you get,
Amen.
Kenye unapokea unaweka hapa, unaanza kutengeneza imani.
you put it here, you create faith on it. Hallelujah.
Amen.
As a Christian, as we are all here, we have to know that repentance is most important.
Kama Mkristo, jinsi tulivyo hapa, tuelewe ya kwamba kutubu ni jambo la maana.
There are people who died and they did not, they were in church, but they didn't get chances just to say sorry to people who offended them.
Wanaenda kanisani lakini wanashindwa kuambia wengine msamaha, nisamehe sababu nimekukosea ama umenikosea.
And they lost their way.
Na hapo walipoteza njia zao.
Hallelujah. They lost their way.
Amen.
Walipoteza njia zao.
Pray God to give you last breath, just to say something.
Omba Mungu akupee pumzi ya mwisho, angalau useme jambo hata moja.
Yeah, hallelujah. Because when God gives you last moment, you will feel like, oh my God, this is it. I always pray God to give me time to talk, at least before I die, just to talk.
Bwana anapokupatia nafasi ya kuongea kabla ufe ni jambo la maana. Huwa naomba Mungu anipe hiyo nafasi kabla nije nikafe nikapate nafasi ya kuongea.
Hallelujah. The other point
Amen.
Jambo lingine
is the new life in Christ.
ni maisha mapya katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Those who believe in Jesus are given, reconciled to God and receive the new life through the Holy Spirit.
Wale ambao wamemwamini Yesu wanaunganika upya na Roho Mtakatifu na wanapata tena maisha mapya ndani ya Roho.
You know, many people feel like when you become Christian, you don't wear jeans.
Watu wengine wanafikiria ukiokoka sasa hutavaa tena jinsi.
Many people think when you get Christian, you will never shave your style.
No.
Wengine wanafikiria labda ukishaokolewa hautatengeneza tena nywele.
The Bible says we will be new creature.
Biblia inasema utakuwa viumbe vipya.
They will not change your face.
Hawatabadilisha sura yako.
You will never be changed.
Hautabadilika kinje.
But internally,
Lakini
Amen.
spiritually,
Amen.
ndani
you will change.
Amen.
lazima ubadilike.
Hallelujah.
The way you used to do things,
Amen.
Jinsi ulikuwa unafanya mambo,
the way you used to see things,
Yes.
jinsi ulikuwa unakaa na kuona mambo, lazima
you will change. Hallelujah.
Amen.
ubadilike.
Hallelujah. You have to change.
Amen.
It's our time.
Lazima ubadilike.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When I got baptized, and then I started Chumba cha Maombi, the prayer rooms.
Nilipobatizwa nilianza vyumba vya maombi.
I used to like music a lot.
Nilikuwa napenda sana miziki ya dunia.
Whenever they play extra music, whatever, You will find me on the road.
Wakicheza miziki ya extra wenge, lazima ungenipata pale kwa barabara nikikatika.
We are dancing there. Evening to his grandfather place. He knows the place.
Hata kwa babu yangu tulikuwa tunauza pombe, alikuwa anakuja kucheza pale,
That's where we'll be sitting, dancing there.
na angekuja pale anacheza, na mwisho wa siku
And by the end of the day, we go and we start checking if somebody drink and left some stuff inside.
na tunaanza kuangalia ile machupa walevi wametumia, kama wameacha kidogo, tunachanga changa kidogo kidogo, na tunapata chupa ya pombe.
We combine. We combine in and start testing. But after baptism,
Baada ya kuchanga tunakunywa. Lakini baada ya kubatizwa
people could see us.
watu walianza kutuona,
Say, Malaysia.
walianza kutukwepa, Baleke, even you are just baptized yesterday.
Na wewe. Si ulibatizwa juzi. Let me tell you, you know what was, if you look on my pictures, the old pictures, my style was pink. Nani mwenye kuna picha?
Unapoangalia picha zangu za kitambo, hizi ndo zilikuwa staili zangu za kunyoa.
Hizi ndio zilikuwa ma style zangu. Nilikuwa nasuka usiku, asubuhi mbele niende kwa masomo na bomoa.
I used to dress my hair in the night, and then during the day I will go to school with my stuff.
Yes, I used to do that. My sister is in Vancouver. She used to plait me hair in the morning, in the night.
Dada yangu ambaye kwa Vancouver alikuwa anashughulikia hiyo kazi sana, na asubuhi nachanua narudisha vizuri.
In the morning I remove, then nitachanua. Sometimes weekend nachukua kisukulio hii.
Sometimes in weekend I used to take like a sponge and take the sponge, put in my hair and make dreadlocks.
Napakala sabuni na vuruta dread nasikia raha, nachukua mafuta napaka, kichwa ina shine.
And then put some oil inside to make it beauty.
Sababu nywele yangu ilikuwa inafika mpaka hapa macho chini.
Because my hair used to be like here.
Unaona? Saa hii imeenda.
And then now I don't have, now I have a kipara.
Hallelujah. So for that, hallelujah.
Because of that, sababu ya hayo,
So for that, you have to know that when you are in Christ, you get new life.
unafaa leo unapokuwa ndani ya Kristo unaanza maisha mapya.
The first time nasimama kwa church nikiimba,
My first time to stand on the pulpit and sing,
nilikuwa naimba instead of looking to people, nilikuwa naimba hivi.
the way I was looking, I used to sing looking aside, not looking to people.
Wale wenye wanajua kachache ya Kiliba inakuwa waimbaji wanakuwa juu hivi sasa washirika.
And for those who know Kiliba's church, I used to sing like my neck this side.
Nikiimba naangalia hivi. Kwa sababu nilikuwa.